Na uzima. Yeye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Na Ayubu alisema, najua kuwa mteteaji wangu yu hai, na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, nami katika mwili mwingine.
Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 90. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi ile ya 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80 na ubatili. Maana chapita upesi na kutokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tushangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele.
Napenda niwaambie habari ya siku ile na saa ile, hakuna aijuaye. Tazama walakini,
Walakini ndugu zangu, napenda niwaambie habari ya siku ile na saa ile, hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake ajua.
Kweli
atakayokuja Bwana wenu.
lakini
Lakini kama nyumba angelijua ile zamu ya mwizi itakuja, angelikesha, asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
kwa kweli asinde. Tazama watu wa Mungu waumini
Kweli kesheni, na kweli kesheni mkiomba, hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
hamjui kwa kweli we aehe
Jamani, lakini fahamu neno hili.
kama mwenye nyumba
Jamani, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu ya mwizi itakuja, angelikesha, asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
ile kwa kweli asingeli. Jiwekeni tayari watu wa Mungu nyie, saa
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu.
kama saa
Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu yuaja.
jamani, jiwekeni tayari wakina baba nyie, saa sio izani mwana wa Adamu yuaja.
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu.
Jamaa
Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu yuaja.
sababu
Tayari watu wa Mungu.
kama saa
Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu.
nasema jiwekeni tayari wakina mama nyie, saa sio izani mwana wa Adamu
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu.
kumbe saa
Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu.
jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu wote, saa sio izani mwana wa Adamu.
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu. Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu.
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu wote, saa sio izani mwana wa Adamu.
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu.
Kama saa
Jamani, saa msiyoidhani Mwana wa Adamu.
Azama ukamilishe Yesu atawale maisha yako. Saa sio izani mwana wa Adamu.
Jamani, jiwekeni tayari watu wa Mungu. Jamani, saa.
Kama inavyopatikana katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4, tutaanza na aya ya 6 hadi aya ya 8. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4, tutaanza na aya ya 6 hadi ya 8. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia walioandaliwa kufunuliwa kwake. Hili ndilo neno la Timotheo sura ya 4, tutaanza na aya ya 6 hadi aya ya 8. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4, tutaanza na aya ya 6 hadi ya 8. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia walioandaliwa kufunuliwa kwake. Hili ndilo neno la Mungu.
Mwaka 1900 maeneo ya Matembe. Baadaye mwaka 1956 wazazi walihamia kijiji cha Magereko ikiwa na akiwa na mama yake na wadogo zake. Imani yake ni Mkristo. Alibatizwa mwaka 1952 katika kanisa la Anglikana kijiji cha Matembe. Jina lake aliitwa Kalebi Mamti. Elimu. Kalebi Mamti alisoma madarasa mawili mwaka 1944 na mwaka 1945. Maisha. Kipindi cha uhai wake alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Kuoa. Kalebi Mamti alioa mke wake aitwaye Mariam Malenda mwaka 1959. Kalebi Mamti na mkewe walibahatika kupata watoto 11, mee 4 na ke 7. Waliotangulia mbele za haki ni watatu, walio hai mpaka sasa mee watatu na ke watano. Utumishi. Kalebi Mamti alipenda kumwabudu Mungu. Mwaka 1968 Kalebi Mamti alipata daraja la ukatekisti. Mnamo mwaka 1969 alienda chuo cha Biblia Msalato miezi mitatu. Alipotoka Msalato akapata uhamisho kwenda Nondwa akiwa katekisti. Mwaka 1971 katekisti Kalebi Mamti alirudishwa tena Majereko wakati wa vijiji kuanza. Aliendelea kufanya huduma na ya Mungu pamoja na shughuli nyingine hadi mwaka 1979. Mwaka 1980 Kalebi alienda kusoma kozi maalum Kilimatinde miezi mitatu, na baada ya hapo alirudishwa Majereko na kuendelea na huduma ya Mungu. Badala ya daraja la ukatekisti mwaka 1991 alipata daraja la ukasisi na alianza parish ya Mnase mwaka 1991 hadi 95. Parish ya Chigongwe mwaka 1995 hadi 2000. Alipofika mwaka 2000 alistaafu na kuhamia Chalinze. Ugonjwa. Kalebi Mamti alianza kuugua mwaka 2000 akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Katika kipindi chote Kalebi alikuwa anapata matibabu. Ilipofika mwaka 2023 hali yake ilibadilika na kupelekwa hospitali ya General. Alipata dawa na kuruhusiwa. Mwaka 2024 homa ikarudia na watoto wake wakampeleka tena General. Alipata dawa na kuruhusiwa. Aliendelea kutumia dawa, lakini mwaka 2025 watoto walimpeleka hospitali ya Uhuru kwa uchunguzi zaidi na kupewa dawa na alipata nafuu. Ilipofika mwaka 2026 mwezi wa pili, hali yake ilibadilika na kukosa hamu ya kula. Ndipo ilipofikia mwezi wa tatu alizidi kudhoofika, na ilipofika tarehe 17 mwezi wa 4 2026 majira ya saa 2 usiku Kalebi akaaga dunia. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Taarifa zikatolewa kwa ndugu jamaa na watu wote. Marehemu Kalebi Mamti ameacha watoto wa 8, wajukuu 35, vitukuu 66, vilembwe 5. Marehemu Kalebi Mamti ameacha familia ya watu 114. Gharama za matibabu jumla ya shilingi milioni 3. Gharama za mazishi, sanduku lake, pamoja na kwamba tumeandika hapa 400,000, lakini ziko shukrani mbele kidogo. Sanda mochwari na kujengea kaburi 510,000. Shukrani zetu kama familia tunatoa kwa Ibrahimu Mkwawa huduma ya viti, familia ya Chiburunje huduma ya viti, kamati ya mapishi mtaa wa Sokoine, kamati ya mapishi mtaa wa Darajani, kikundi cha Kufa na Kuzikana KKSD, watu wote walioshiriki kazi zote na makundi mbalimbali ya uimbaji. Familia ya marehemu Kalebi Mamuti tunapenda kuwashukuru makanisa yote walioshiriki kumwombea, madaktari wote walioshiriki kumtibia, na ndugu na jamaa na marafiki waliofika kutuwezesha kwa namna moja au nyingine. Familia hii inalishukuru kanisa letu zuri la Anglikana Central Diocese kwa kutupatia huduma ya sanduku. Mungu awabariki sana.
Imani kwa mienendo yenu. Unapoenenda vizuri kama alivyosema, unailinda imani. Sisi wachungaji tunailinda imani kwa nasoma huko nchi za wenzetu. Sasa tumeenda mahali fulani kwa ajili ya mazoezi. Sasa yule mchungaji aliyekuwa
Nasikia sauti yako Bwana inaniita,
Ifanye kazi.
nifanye kazi yako Bwana bila kuchoka.
Sikia Baba,
Nasikia sauti, hata nikiwa duniani bado nasikia sauti ya upole na unyenyekevu.
hiyo sauti gani? Mimi nasikia
Nasikia ninaitwa, ninaogopa, ninajificha Bwana.
hiyo sauti gani?
Sauti ya upole inaniita,
Mimi nasikia
nasikia ninaitwa, nasikia sauti yako Bwana inaniita,
ifanye kazi.
nifanye kazi yako Bwana bila kuchoka.
Mimi nasikia
Nasikia sauti, hata nikiwa duniani bado nasikia
hiyo sauti gani?
sauti ya upole na unyenyekevu.
Bado nasikia
Nasikia inaitwa,
Hata sababu hapa hivi unaona kutoka pale.
ninaogopa, ninajificha Bwana.
hiyo sauti gani?
Sauti ya upole inaniita,
Nasikia
nasikia ninaitwa.
Tunajifunza kwamba leo hata manabii wa zamani waliotutangulia walisikia sauti yako, waliifanya kazi yako kwa uaminifu mkubwa na kujitoa, walisikia sauti
Hata mitume na manabii uliowaita kwa majina yao waliitika, walisikia sauti yako Bwana, waliifanya kazi yako usiku na mchana bila kuchoka, walisikia sauti yako Bwana. Hata Yesu mwana wako Mungu uliposema ni mtume nani aende duniani, alisikia sauti yako, alifanya kazi yako usiku na mchana bila kuchoka, alisikia Sauti nyingi sana, lakini sauti yako Baba yangu niko mbele zako Baba yangu, nataka usiniache peke yangu. Mimi nimesikia sauti yako Baba yangu, oh, sauti nyingi sana kama alivyosikia mzee Mamuti baba yangu, nami niko mbele zako Baba, nataka nifanye kazi na wewe, nifanye kazi na wewe, usiniache peke yangu. Hallelujah. Sauti ya nani? Nimesikia sauti nyingi sana.
Fungua sikio lako ewe mpendwa, Bwana ana haja na mioyo yetu. Fungua sikio lako ewe mpendwa, Bwana ana haja na mioyo yetu. Sikia mpendwa, sauti ya Bwana inatuita. Kule tuliko, sauti ya Bwana inatuita. Sikia upendo, sauti ya Bwana inatuita. Kule tuliko, sauti ya Bwana inatuita. Uliyelala umesikia, uliyechoshwa na kazi umesikia, uliyekata tamaa umesikia, uliyelala umesikia, uliyechoshwa na kazi umesikia, uliyekata tamaa umesikia. Sikia upendo, sauti ya Bwana inatuita.
Ni wakati wa kurudi kwake Bwana, tufanye kazi yake bila kuchoka. Ni wakati wa kurudi kwake Bwana, tufanye kufundisha, kwenye kuhubiri, kwenye kufundisha, wewe mpendwa, fungua
Sikio lako ewe mpendwa, Bwana ana haja na mioyo yetu. Fungua sikio lako ewe mpendwa, Bwana ana haja na mioyo yetu. Uliyelala umesikia, uliyechoshwa na umesikia, uliyekata tamaa umesikia, uliyelala umesikia, uliyechoshwa na kazi umesikia, uliyekata tamaa umesikia. Sikia upendo, sauti ya Bwana inatuita.
Pendo sauti ya Bwana inatuita. Ametupa uhai, tumtumikie. Ametupa uzima, tumtumikie. Hivyo imetupasa tuifanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana, usiku waja, maadamu ni mchana, usiku waja, tusipoweza kufanya kazi yake Bwana. Wakati ni sasa wa kumtumikia Bwana kwa vipawa vitumike kwa Bwana, kwa gharama zitumike kwa Bwana. Yote hivi badala ya kutumika kwa walimwengu, itumike kwa Bwana. Kwa tulivyopewa kwa Kristo ni wakati, kwa tulivyopewa waimbaji ni wakati wa kutumika. Wakati ni sasa wa kumtumikia Bwana kwa vipawa vitumike kwa Bwana, kwa gharama zitumike kwa Bwana. Yote hivi badala ya kutumika kwa walimwengu, itumike kwa Bwana. Kristo ni wakati kwa tulivyopewa, waimbaji ni wakati wa kutumika.
Tena tusisubiri tunapokosa mali, tutumike leo. Tena tusisubiri tunapokumbwa na magonjwa na dhoruba, tutumike leo. Tena tusisubiri mitaji inapoyumba sana, tutumike leo. Tena tusisubiri tunapokumbwa na magonjwa na dhoruba, tutumike sasa. Tena tusisubiri tunapochoka sana, oh, tutumike leo. Tena tusisubiri maisha yanapoyumba na kwenda kombo, tutumike leo. Kumbuka inapendeza sana kumtumikia Bwana wakati nguvu tunazo, tuyaache na yasiyofaa, tutumike kwake wakati nguvu tunazo. Kumbuka inapendeza sana kumtumikia Bwana wakati nguvu tunazo. Yache na yasiyofaa, tumtumikie Bwana wakati nguvu tunazo.
Akili maarifa tuliyopewa naye Bwana, tukivitumia vema. Akili maarifa tuliyopewa naye Bwana, tukivitumia vema kwa kumtukuza Mungu. Akili maarifa tuliyopewa naye Bwana, tukivitumia vema kwa kumtukuza Mungu. Tutabarikiwa, tutainuliwa, maana yeye Bwana. Tutabarikiwa, tutainuliwa, maana yeye
Atabariki mashamba yetu Baba, Mungu Baba.
Tutabarikiwa, tutainuliwa, maana yeye Bwana.
Sema mabalozi.
Tufanye kazi kwa mikono yetu.
Tutabarikiwe na Mungu Baba.
Tukiyatenda kwa moyo tutabarikiwa.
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 Mbenanga TV ni yako.